Mtazamaji wetu wa Nesto Shayo kwenye mitandao yetu ya Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube channel yetu ya Nesto Shayo. Hii ni Shayo TV na hapa leo tukiwa tunaangazia maswala zaidi ya usajili kuelekea msimu ujao. Kuelekea mwishoni mwa msimu huu, vilabu kadha wa kadha vimepanga kuachana na wachezaji kadha wa kadha. Hata hivyo, nitakuletea baadhi ya wachezaji ambao klabu ya Yanga inatarajia kuwatema kuelekea mwishoni mwa msimu huu. Young Africans imepanga kuachana na wachezaji mbalimbali, baadhi ambao walishindwa kuonyesha kiwango bora na kushindwa kupenya katika kikosi cha kwanza. Mchezaji wa kwanza ambaye Young Africans haina mpango naye kuelekea msimu ujao, na hii ni baada ya ripoti ya Miguel Gamondi, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans. Skudu Makudubela kutoka nchini Afrika Kusini, ambapo alisajiliwa akitokea klabu ya Marumo Gallants ya kule nchini South Africa. Hata hivyo hawana mpango wa kumwongezea mkataba Skudu kwa sababu hajaweza kupenya katika kikosi cha kwanza ambacho kimekuwa kikipangwa na kocha Miguel Gamondi. Mchezaji wa pili ni Faridi Musa Malik, Mtanzania huyo akiwa amevichafua ama amekichafua katika vilabu kadha wa kadha. Ni mojawapo ya wachezaji ambao quality yao haishuki, lakini ameshindwa kupenya katika kikosi cha kwanza cha kikosi cha Yanga chini ya kocha mkuu Miguel Gamondi. Mchezaji huyo wa zamani wa Azam FC naye anatajwa kuwa ni miongoni mwa wachezaji watakaoondoka mwishoni mwa msimu huu. Zawadi Mauya, moja kati ya viungo bora waliowahi kucheza katika klabu ya Young Africans, akiwa na misimu kadhaa akicheza katika klabu hiyo, na hivi sasa ni nahodha msaidizi wa kikosi hicho cha Young Africans baada ya Dickson Job akiwa kama nahodha msaidizi, yeye ni nahodha msaidizi nambari 3. Zawadi Mauya naye ni miongoni mwa wachezaji ambao mikataba yao itakapotamatika na tayari mbadala wake umeshapatikana, ni swala tu la kutangazwa. Kennedy Musonda, Mzambia huyu sajiliwa kutoka katika klabu ya Power Dynamos ya kule nchini Zambia. Ni miongoni mwa wachezaji ambao waliingizwa katika kikosi cha Young Africans dirisha dogo la usajili la msimu uliopita. Hata hivyo ameshindwa kupenya moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Ile achievement ambayo Yanga walitegemea ameshindwa kuionyesha moja kwa moja. Joyce Lomalisa Mutambala, msajiliwa kutoka katika taifa la Kongo, naye huyu ameshaondoka kabisa katika klabu ya Young Africans. Kinachosubiriwa sasa ni matangazo kwamba ameondoka ama ameachana na klabu hiyo. Mchezaji mwingine ni Metacha Boniface Mnata, golikipa huyu cheza Yanga miaka kadhaa hapo nyuma, baadaye akaelekea Singida Big Stars ambayo hivi sasa inajulikana kama Singida Fountain Gate, baadaye wakamchukua Young Africans tena. Ameshindwa kupenya katika kikosi cha kwanza, Djigui Diarra akisimama pale langoni. Gift Fred huyu alisaliwa kutoka nchini Uganda, ameshindwa pia kupenya katika kikosi cha kwanza, huku Ibrahim Bacca na Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Dickson Job wakiuwasha moto kweli kweli katika safu ile ya ulinzi. Salim Abubakar Sure Boy walitoka pamoja na Mudathiri Yahya Bas Azam FC, lakini baadaye Sure Boy ameshindwa kuingia kwenye kikosi cha kwanza cha Miguel Gamondi. Hata hivyo amekuwa akitokea benchi mara nyingi na mara nyingine amekuwa hapati nafasi ya kuingia kabisa katika mchezo wowote. Dennis Nkane, moja kati ya watoto ama vijana ambao walifanya vizuri sana baada ya kuingia katika klabu ya soka Young Africans. Nikimzungumzia Nkane, wengi watamkumbuka katika fainali ya kombe la shirikisho chini ya kocha Nabi pale jijini Arusha, ambapo huyu ndiye alifunga goli la kusawazisha na kuipeleka Yanga katika mikwaju ya penalty. Hao ndio baadhi ya wachezaji ambao klabu ya Yanga imepanga kuwaondosha kuelekea msimu ujao. Wacha tutaangalia hivi karibuni, nitakuletea mitazamo ya ama baadhi ya wachezaji ambao klabu Young Africans inawatazama kuwasajili. Asante, subscribe channel YouTube yetu kwa ajili ya taarifa nyingine zaidi na zaidi.